Kwenye Zulia Jekundu au Red Carpet wiki hii, tamasha linaloangazia sanaa za Kongo linafanyikia mjini New York. Na baadhi ya mataifa ya Ulaya yaanza kurejesha tena vifaa vya sanaa vilivyoibwa barani Africa wakati wa ukoloni. Habari mwanazulia jekundu au red carpet popote ulipo, tunapoanza mwezi wa Novemba kwa stori kali kali za filamu, spoti, mziki, televisheni pamoja na mengine mengi kutoka kote ulimwenguni. Jina langu Harrison Kamau, lakini kwanza kabla hatujaingia kwenye uhondo wenyewe, hebu tupate tu kwa kifupi habari za burudani zilizotia fora kweli kweli wiki hii.
Show ya fasheni ya Gucci wiki hii mjini Los Angeles ilinoga mno kiasi cha kupelekea mtaa wa Hollywood Boulevard kusitisha shughuli zake ili kutengeneza nafasi kwa mastaa wengi waliohudhuria. Jared Leto na Macaulay Culkin walikuwa miongoni mwa wanamitindo mashuhuri waliotembea kwa madaha ya aina yake kwenye jukwaa la Walk of Fame wakati wa paredi ya Gucci Love kwenye ukumbi wa TLC Chinese kabla ya kutembea kwenye pande zote za ukumbi huo. Miongoni mwa nyota mashuhuri waliohudhuria ni pamoja na Salma Hayek, Lizzo, Miley Cyrus, Serena Williams, Lindsey Vonn, Gwyneth Paltrow, James Corden, Dapper Dan, Tracee Ellis Ross, Will I Am na Tyler the Creator. Mwanafasheni Alessandro Michele wakati wa maonyesho hayo alifufua fasheni za kitambo mno zikiwemo kofia za cowboy na mavazi yenye manyoya miongoni mwa mengine. Maonyesho yake yalileta rangi tofauti tofauti, wakati modo wake wakivalia suti za lavender, teal na hot pink. Rangi nyeusi pia ilionekana kuwaka kwenye maonyesho hayo. Mwanamitindo huyo kutoka Italy alitumia warembo wa kila umbo kuanzia wale wembamba hadi wanene. Leto ambaye ni nyota wa filamu inayokaribia kuzinduliwa ya House of Gucci alishangiliwa sana wakati akivaa koti la double breast bila shati, wakati akiwa na suruali nyeupe ya ngozi na viatu vya boots. Culkin kwa upande wake alivalia jaketi lenye kupendeza mno likiandamana na shati lenye staili ya Hawaii pamoja na mshipi wa Gucci. Wakati wa mwanamuziki wa Mexico Ana Gabriel alijitwika bendera ya taifa lake wakati wa Hollywood Walk of Fame, wakati nyota yake ikiwa ya 2707 miongoni mwa watu wenye umaarufu wa sanaa. Wakati wa hafla hiyo alikumbuka akiona majina macelebrity wengine wakati akitembea kwenye mji wa Los Angeles akiwa na mtoto mdogo. Gabriel tayari amerekodi zaidi ya albamu 30 wakati akiuza zaidi ya rekodi milioni 40 kote ulimwenguni. Mcheza filamu Will Smith kupitia waraka wake mpya alioandika amefichua namna uhusiano wake na marehemu baba yake ulivyokuwa na matatizo wakati akiwa mdogo. Waraka huo ambao utazinduliwa Novemba 9 unamwelezea baba yake kama mtu mwenye tabia zinazobadilika. Baba yangu alikuwa mwenye fujo, lakini wakati mwingine alikuwa mzuri sana. Alikuwa mlevi sana, lakini hakunywa pombe kila wakati kwenye uzinduzi wa movie yangu, kulingana na sehemu ya waraka huo iliyotolewa na jarida la People. Waraka huo umeongeza kusema kwamba utu wa baba yake uliowahangaisha kama familia pia ulileta chakula mezani kila siku katika maisha yake ya utotoni. Hilo linadhihirisha kwenye simulizi yake ya awali kwamba wakati akiwa na umri wa miaka 9 alishuhudia baba yake akimgonga mama yake upande mmoja wa kichwa hadi akazirai. Aliona mama yake akitema damu kutoka mdomoni, na hapo ndipo anasema kwamba maisha yake yalichukua mtazamo tofauti na kupelekea alivyo hivi sasa.
Sasa baada ya taarifa hizo, tuanzie mjini New York ambako tamasha la 13 la Congo in Harlem limemalizika kwenye ukumbi wa filamu wa Mitchells kwenye kitongoji cha Harlem. Tamasha hilo linalofanyika kila mwaka hulenga maswala ya filamu pamoja na matukio ya historia, siasa na tamaduni za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa wale watazamaji wasiojua, Harlem ni moja ya sehemu ambazo kuna idadi kubwa sana ya Waafrika na watu wenye asili ya Kiafrika mjini New York. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Ni katika eneo la kihistoria la Harlem kwenye ukumbi wa Maysles Cinema ambalo lina majina ya ndugu wawili waliotengeneza dokumentari maarufu Albert na David, ambapo tamasha la Congo in Harlem hufanyika baada ya kutokuwepo mwaka uliopita kutokana na janga la corona.
Congo in Harlem.
Mmoja wa waandalizi wa tamasha hilo, Nelson Walker, anaeleza magumu waliopitia mwaka mmoja uliopita.
It's been a real challenge because this is our first time doing a hybrid model, so
Imekuwa vigumu sana kueneza taarifa kwa watu kuhusiana na tamasha hilo. Hapa mjini New York watu wangali wanajitahidi kurejea kwenye maisha ya kawaida. Imekuwa changamoto kubwa sana hasa mwaka huu.
Filamu ya Congo Oye ilitengenezwa na Bill Stevens akishirikiana na mtengenezaji wa filamu wa Ufaransa Chris Marker pamoja na wana Black Panther Party Eldridge na Catherine Clever. Filamu hii ilitoweka kwa muda lakini iliibuka tena miaka kadhaa iliyopita kwenye kanda ya video kwenye maktaba ya umma ya New York. Kwenye filamu ya New York Secret African City, mtafiti mashuhuri Robert Farris Thompson anawapeleka watazamaji kwenye tour ya utamaduni wa New York ambayo inafichua mizizi ya Kiafrika iliyojikita. Filamu hiyo iliangazia muziki wa salsa wa lugha ya Kihispania huko Harlem pamoja na miziki ya Kongo, tamasha la Haiti la Gwede, sherehe za Yoruba, capoeira, senteira na hip hop pamoja na masuala mengine ya tamaduni za Kiafrika mjini New York. Profesa Lubangi Muniania na Dodge Bedema ni miongoni mwa majaji wawili walioongoza tamasha hilo.
C'est très important de savoir qu'il y a des événements.
Ni vyema kuelewa kwamba kuna hafla zinazoangazia masuala ya Kongo Kinshasa, na kwa hivyo kila mwaka tunakusanyika Harlem ili kujifunza yanayoendelea Kongo na namna ya kushiriki kwenye maendeleo ya kiuchumi na kitamaduni ya taifa hilo.
Je pense que c'est important que nos voix sont
Ni jambo la maana kuona sauti zetu zikiwa kwenye vyombo vya habari na mitandao ya habari ili kupata nafasi ya kusimulia hadithi za Kiafrika zinazosimuliwa na Africa wenyewe.
Tamasha hilo pia hutoa nafasi kwa wazao wa Kongo iliyokuwa ikijulikana kama Zaire, kama vile Lucy, kujiunga tena na masuala ya nyumbani alikozaliwa.
Je le suis depuis plus ou moins 10 ans.
Nilizaliwa Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, miaka mingi iliyopita. Tamasha hilo hunirejesha katika siku za nyuma ambazo kwa hakika nilikaribia kuzisahau, na hilo linanipa furaha tele.
Licha ya changamoto walizopitia mwaka huu, waandaaji wa tamasha hilo wanasema kwamba wameridhishwa na matokeo yake. Tamasha hilo linaloleta watu pamoja na hasa wenye asili ya Africa hufanyika kila mwaka katikati ya mwezi Oktoba mjini New York. Tunatumai kwamba matamasha yajayo yatanoga zaidi iwapo hali ya kawaida ya maisha itaendelea kurejea.
Basi tukiwa tungali kwenye mji huo wa New York, msanii mkali wa kuchonga sanamu George Rodriguez Gerada amezindua sanamu inayokwenda kwa jina The Hug, ikiwa kama heshima kwa watu walioathirika na janga la virusi vya corona. George anajulikana sana mjini New York kwa utengenezaji wake makini wa sanamu, akiwa mmoja wa wasanii bora kabisa kuwahi kutokea kwenye fani hiyo. Basi hebu tujifahamishe kidogo.
Ukilinganisha na kazi zake za awali, sanamu hiyo ya shaba yenye uzani wa kilo 200 na urefu wa mita 3 inakaribia kufanana na maisha ya kweli. Yote hiyo ni kazi ya msanii George Rodriguez Gerada iliyopewa jina la The Hug.
As you walk around it,
Unapotembelea kando yake unagundua kwamba laini zilizopo zina muonekano fulani. Hiyo ni sehemu muhimu sana ya mradi huu kwa mtazamaji.
Mchongo wa The Hug unaonyesha hali ya kawaida ya maisha inayogeuka na kuwa na maana tofauti katika nyakati ngumu za janga la COVID-19. Wakati kama huo, mambo madogo kama kukumbatiana yanachukua maana tofauti kabisa.
it really became evident that
Inatokea kwamba wakati wa janga wengi wetu tulitamani kukumbatiwa ili kupata nafuu, lakini kulingana na mazingira yaliyokuwepo hilo halingewezekana.
Sanamu hiyo ya shaba ni kwa wale wote walioathirika kimawazo na kihisia kutokana na kupoteza wapendwa wao kwa janga hilo la COVID-19 au kuwa na hofu ya kupoteza maisha, ajira au hata makazi kutokana na janga hilo.
Taasisi ya kudhibiti na kuzuia magonjwa Marekani CDC inasema asilimia 42 ya wakazi wa Marekani wamepitia hali hiyo tangu kuingia kwa janga la korona. Wanasema kwamba hali hiyo iliongezeka kwa asilimia 6 kuanzia Agosti mwaka uliopita hadi Februari mwaka huu wa 2021.
With friends passing away due to COVID,
Nina marafiki kadhaa waliopoteza maisha yao kutokana na COVID. Mke wa rafiki yangu aliyeaga hangeweza kuondoka nyumbani kamwe. Mimi mwenyewe nilitamani kukumbatia mama yangu kwa muda mrefu sana, lakini hilo halingewezekana kutokana na kuwa watu hawakuwa wakitangamana. Ilikuwa hali ngumu sana ya maisha ambayo naamini baadhi ya watu wataendelea kupitia kwa muda.
Familia ya msanii huyo ilichagua sanamu ya shaba. Yeye alichukua muda mwingi kutengeneza mifano hadi aliporidhika. Hapo ndipo Gerada alichora mfano wake kwenye kompyuta na kisha akachonga sanamu yenyewe kwa kutumia shaba. Jack Joyce ni meneja wa mradi huo.
Jorge developed the pattern and then worked with our
Mwanzoni Jorge alichora mfano wake, alafu akashirikiana na wataalam wetu ili kufikisha kwenye viwango vya 3D kwenye kompyuta, ambapo tulichapisha kwenye karatasi maalum iitwayo PMMA. Baada ya hapo tulitumia NTA inayotengeneza mishumaa ili kutoa mfano halisi wa sanamu yenyewe. Kuanzia hapo, wachonga vinyago wamekuwa wakiufanyia kazi na sasa wako karibu kukamilisha.
Kampuni ya New York ya kutengeneza sanamu ilisaidia kuchangisha kilo 220 za shaba kwa ajili ya mradi huo.
It has a ribbon symbol in it, which is actually a symbol of mental health, awareness.
Sanamu hiyo ina utepe kwenye kichwa chake ikiashiria afya ya akili. Utagundua pia kwamba sanamu yenyewe inawakilisha watu wote, waume kwa wake.
Sanamu ya The Hug imetundikwa karibu na ukumbi wa maonyesho wa Lincoln mjini New York nchini Marekani, ambapo George Rodriguez Gerada anasema kwamba itawakilisha ari ya mwanadamu ya kuendelea kuishi pamoja na ustahimilivu kwa wale walioathiriwa kwa namna moja au nyingine na janga la COVID-19. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Sasa tukiondoka mjini New York, hebu tuangalie maswala ya sanaa nje ya Marekani, ambapo mataifa ya Ulaya yakiwemo Uingereza na Ufaransa yameanza kurejesha vifaa vya sanaa na sanamu zilizochukuliwa wakati wa ukoloni huko Africa. Miongoni mwa taasisi zilizorejesha vifaa hivyo ni vyuo vikuu vya Uingereza vya Cambridge na Aberdeen, ambavyo tayari vimesharejesha baadhi ya vifaa vyao nchini Nigeria na Benin.
Kurejeshwa kwa vifaa vya Kiafrika kutoka barani Ulaya inaonekana kuwa suala linaloendelea kushika kasi, ambapo Ufaransa inajiandaa kurejesha zaidi ya vifaa 26 vya sanaa kutoka Benin. Vyuo vikuu vya Uingereza tayari vimesharejesha vifaa ilivyochukua kutoka Africa, ambapo baadhi ya vifaa vinavyorejeshwa vimekuwepo kwenye ukumbi wa maonyesho ya vitu vya kale wa Quai Branly unaoonyesha sanaa za Kiafrika mjini Paris. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alitembelea maonyesho kwenye ufalme wa Dahomey ambao sasa hivi unajulikana kama Benin, ambapo alizungumzia kuhusu mradi huo.
Vous le voyez bien, cette restitution, c'est plus qu'une
Tunafurahi kuona kwamba sanamu hii ambayo imekuwepo nje ya Nigeria kwa miongo mingi ingali imehifadhiwa vyema. Watu wa Nigeria watafurahi sana kuona ikirejeshwa tena baada ya miaka mingi.
Vifaa kutoka Ufaransa vimepangwa kupelekwa rasmi na Macron kwa rais wa Benin Patrice Talon hapo Novemba 9. Kwingineko, chuo kikuu cha Cambridge kimerudisha nchini Nigeria sanamu ya shaba iliyoibiwa karne kadhaa zilizopita. Hiyo ni mojawapo ya mamia ya sanamu zenye thamani kubwa sana zikijulikana kama shaba za Benin na zilizoibwa kutoka kwenye ufalme wa Benin kusini mwa Nigeria mwaka 1897. Mratibu mkuu wa kitaifa wa makumbusho na sehemu za kihistoria nchini Nigeria, Aba Isa Tijani, anasema kwamba amefurahishwa sana na hatua iliyochukuliwa na mataifa ya Ulaya.
We are very happy to see that this
Tunafurahi kuona kwamba sanamu hii ambayo imekuwepo nje ya Nigeria kwa miongo mingi ingali imehifadhiwa vyema. Watu wa Nigeria watafurahi sana kuona ikirejeshwa tena baada ya miaka mingi.
Na basi hapo ndipo tunafika mwisho wa show yetu kwa leo, na kwa niaba ya wote waliofanikisha, jina langu Harrison Kamau nikikutakia kila laheri maishani. Hadi wiki ijayo, basi kwa heri ya kuonana.